Ni Mbosso Khan tena kwa mara nyingine tena kaamua kutumia talanta ambayo Mwenyezi Mungu kamzawadia kuyaimba mapenzi kwa ufundi wa hali ya juu, na safari hii kamuimbia Ozalima. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, mabibi na mabwana, allow me to introduce brand new hit. Ngoma inaitwa Ozalima kutoka kwake Mbosso Khan Mbosso Mshedede, wengine mnapenda kumuita Muhindi wa Kusini.
Zalima, Zalima, Zalima.
Haya, ukisikiliza ngoma nyingi za Mbosso lazima utagundua uandishi wake sio wa kawaida, hasa hasa anapoamua kuyaimba mapenzi. Mbosso akiamua kukaa chini kuandika na kuimba nyimbo hizi za mapenzi, basi jua mapenzi yataimbwa tofauti kabisa na vile ambavyo wasanii wengine wanaimba. Uandishi wake ni wa kiwango cha lami. Ukisikiliza vizuri ngoma ya Ozalima, ile verse ya pili anakwambia huota bila mpangilio, mapenzi ni majani. Yani mapenzi ni kama majani, na kama kuna makadirio ni uzito wa tani. Yani ukiamua kufanya makadirio ya mapenzi yake kwa Ozalima, basi uzito wake ni kama tani hivi. Ni kupambe kwa mapambio ya Tanga Pangani, na wewe unipe vya marudio vya kale zamani. Ni Ozalima huyo, anapewa maneno hayo mazuri kabisa ya mapenzi. Alafu inakuja ile verse anakuambia kwamba ni tajiri Komando, Anodi na Rambo, ili tu waende wakamlinde Ozalima wasije wakamuiba. So ni ngoma tamu sana. Kama umepata nafasi ya kuisikiliza ngoma hii, Mbosso anaendelea kuthibitisha uhatari wake na wasanii wakubwa. Nilitoa hii habari majuzi hapa nikamwambia kwamba miongoni mwa wasanii wa kuangaliwa sana ni Mbosso pamoja na Marioo. Ni wasanii ambao demand yao sasa hivi sokoni ni kubwa sana, Mbosso na Marioo. Hata hao wasanii wengine ambao walikuwa sijui top 2, sijui top 3, inabidi wajiangalie sana. Hawa watoto sasa hivi wanapendwa sana. Hiyo Zalima ipe siku mbili, alafu nitakuja hapa tawapa majibu. Itakuwa ngoma kubwa isivyo kawaida. Mbosso anapendwa sana na watu. Sijui kwa nini mnampenda kiasi hiki. Ukisikiliza vizuri ngoma hii utagundua ni fusion ya aina mbalimbali za muziki. Humu ndani kuna bongo flavor ambayo ndo asili ya muziki wetu, lakini pia utaona kuna vibe hivi la muziki wa kizomba kutokea huko nchini Angola. Kwa hiyo wamefanya fusion ya aina mbalimbali za muziki na tumepata hii sound bora kabisa na nzuri kutoka kwenye wimbo huu mpya wa Mbosso unaoitwa Ozalima. Kama umepata nafasi ya kuisikiliza ngoma hii, hebu niambie unaionaje? Unaipa asilimia ngapi? Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.